Bwana uwe. Tumwabudu Mungu sasa mahali ulipo. Karibu tumwabudu Bwana, tumwambie Mungu uwepo wako uende na sisi. Unaweza ukaelewa why am I raising this song? Tunatoka mwaka tunaenda mwaka. We really need the presence of God to go with us. Uwepo wa Mungu uende na sisi. Uwepo wako Bwana uwe nami.
Vita ikiamuka mchama,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
vita ikiamuka mu marafiki jirani,
Mwabudu Bwana.
uwe nami. Sasa sikiliza, anasema hivi:
Anatusikia. Anatusikia. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
uwepo wako Bwana uwe na
Ay, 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 ay.
ombi langu,
Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
uwepo wako.
Tuabudu Bwana kwa kipengele hiki.
Pandisha hiyo ombi kukiti ya enzi.
Oh, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami.
Panda tena, panda tena zaidi ya pale. Ombi
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu.
siklazodobazalamagera.
Imba huu ni wimbo wa kinabii, lakini ni wimbo wa maombi. Musa akamwambia Bwana, uso wako usipoenda na sisi usituchukue kutoka hapa. Kama Bwana atagoma kwenda na sisi 2024, asituchukue kutoka hapa. Lebaradabakoroboshete likabaradabai ayamakala baba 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 baba. Ombi langu oh, Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Unaweza ukaanza kuomba, unaweza ukaanza kuomba, mwambie Mungu uwepo wake uwe na wewe. Tunamaliza 2023, tunaingia 2024, na kama ambavyo umeona ombi letu lilivyo, ni ombi la kumtaka Bwana tunapomaliza mwaka na kuanza mwaka. We really need the presence of God. Tunahitaji uso wa Mungu uwe pamoja na sisi. E ya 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 ya. Oh ya ya ya. Uwe nami. Uwepo wako Bwana. Zele bakorobo shete likamandadara. Mayakabala barabababa. Ita uwepo wa Bwana mahali ulipo mtumishi wa Mungu. Ita uwepo wa Mungu mahali ulipo mwana wa Mungu. Ita uwepo wa Bwana, ita Bwana akuonekanie. Mwambie Mungu, I need your presence. Musa akamwambia, uso wako usipoenda na sisi usituchukue kutoka hapa. Uso wako usipoenda na sisi usituchukue kutoka hapa. Siku hii ya leo tunaomba uso wa Mungu uende na sisi. Kama uso wake hautaenda pamoja na sisi, asituchukue kutoka hapa. Rebaba shantelika barabada. Tunaanza maombi yetu. Kwa hiyo mwambie Mungu, I need your presence. Ninapoanza maombi haya siku ya 18, I need your presence, Lord. I need your presence, Lord. I need your presence, Lord. Ninahitaji uwepo wako Bwana. Ninahitaji uso wako Bwana. Uwepo wako uende na mimi. Uwepo wako uende na mimi. Uwepo wako uende na mimi. Katika jina la Yesu. Uwepo wako uende na mimi. Katika damu ya Yesu. Uwepo wako uende na mimi. Karabasata, rabakosata, likamaradada, jedibakosia, lebabasata.
Ori baba, ikiri baba, jeli kandaya, likora baba, jete lebado, ora baba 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 baba. Lebahande likanda raba korobo saka yadabakai, lebarada bakozete likamazeto lobosiki, limahande likaraba shekete likaraba baba. Ayabaraka yadabaka yakarabasete oyakaraba shanta rikamanda rabakosia lebahande likorobo shekete likamanda. Baba, ninaomba uso wako uende na mimi, sio kwa ajili ya 2023 tu 2024, hata dakika hii siku ya 18 ninapofanya maombi haya, ninapoita mkono wako, ninaomba uso wako uende na mimi kwenye maombi haya katika saa hili moja. Ninaomba kuziona nguvu zako, ninaomba kuona uweza wako, ninaomba kuziona nguvu zako katika jina la Yesu. Tell God kwamba unahitaji kumuona katika saa hili moja, unahitaji kuona uaminifu wake katika saa hii moja, unahitaji kuziona fadhili zake katika saa hii moja, unatamani kukutana na yeye kwa upekee. Mwambie, niko hapa Bwana, niko hapa Bwana, niko hapa Bwana. Arabaseketelemando hayakazala bakozeli bakayanda orabasheteli karabahosiamanda zezuzika labakoziki lebababarada babababa orikizalibrikojatea libahande lebokozakayaba lebabababababa. Mimi ninaomba uso wa Mungu uende nami. Mimi ninaomba saa hili moja uwepo wa Bwana unikalie mahali hapa nilipo. Ninaomba saa hii moja, saa hii moja, saa hii moja, isiwe saa ya kunungunika, isiwe saa ya kukosa cha Bwana. No matter how hard the situation is, I need the presence of God to be with me. I need him to be with me. Reboko sekelika na makoria. Play along with me. Mwambie uwepo wako uwe pamoja na mimi katika saa hii. Uwepo wako uwe pamoja na mimi siku ya 18. Uwepo wako uwe pamoja na mimi Bwana. Rebababasata oraka yandalama Alabashatai limakorobosekete lebabababasete. Uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana uwe na mwana maombi huyu anayefuatilia maombi haya dakika hii, uwe na mtu huyu anayefuatilia ibada hii dakika hii, uwe naye mahali kokote aliko, akiwa ndani kwake na familia yake, akiwa ndani kwake yuko peke yake. I pray in the mighty name of Jesus kwamba uwepo wako uwe pamoja naye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Libozata rikozata marabakosi likamandarababa ekorobobobosa limamamamaseke likamamamasata orabababababababa orababababababa rikamamamamamama rikorobabababa Kalabashanta orabasekete. Alipowahakikishia kwamba nitaenda na nyinyi, alihakikisha ameenda nao. Rebabaseke likandaramamamama ozadibakai ozadibakai likandarabakosia libabababa ozelibakayamanda lipakoroboseke ikamamamamaseke lipabababababasaka oroboboboseke likamandarabakoria. Mungu tunaomba, enda na sisi tena siku ya leo, enda na sisi katika kipindi hiki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anayeomba mahali kokote anakoomba, ninamwombea uso wako uwe pamoja naye mahali ulipo. Feel the presence of the Lord, feel the presence of him, feel his presence, feel his presence, feel his presence in Jesus' mighty name. Let your room be filled with his presence in Jesus' mighty name. Wherever you are, I pray in the mighty name of Jesus, let his presence fill that place, fill that room, fill that place. Yepakada orakada, mahali kokote uliko ninakuombea uwepo wa Bwana ujae, uwepo wa Bwana ujae, uwepo wa Bwana ujae. Feel his presence, the presence of the Holy Spirit which will lead you. Repakosokota Limakoriamande libakosia. His presence will take you to other dimensions. Likamaragadia, likamaragadia, likobarabadia, rikamaragadia. Mwambie niko hapa, ninaomba uwepo wako unichukue hatua nyingine, unichukue viwango vingine, unichukue level nyingine, unichukue Bwana viwango vingine ambavyo nisingeweza kufika. Aya leba baba ora baba aya kamando ora basaka. Pray again.
Pray loudly, mwambie niko hapa. Uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana. Kazabazozizizi limasatalamando. Leo ni siku ya 18. We all have 3 days left ili tumalize maombi yetu ya siku 21. Inawezekana umekuwa na muda mrefu wa kuomba lakini haujaona matokeo, but I pray in the mighty name of Jesus. Leo uwepo wa Bwana unapokukalia, uwepo wa Bwana unapokuwa na wewe, usione nguvu za Bwana, uone utofauti wa kiungu ukikutembelea mahali hapo ulipo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ayayayayaya. Ayayayaya. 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 Uwepo wako Bwana. Ayayayaya. Ele bashandele bos.
Ndio ombi langu mimi mnyonge.
Ayayayaya.
Uwepo wako
Uwepo wako Bwana
uwe nami,
uwe nami.
Ombi langu Bwana
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana oh ya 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 ya. Alabakarabakorobosotorobosiki. Rebasete lika mande lika bababa. Lebahande lebakorada baba baba. O rakaye lebazolo bosiki. Lebahande lika barabadia.
Peke yangu
Shele babara. Oh, uwepo wako Bwana
uwe nami.
uwe nami.
Sasa mtu anashangilia uwepo wako.
Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini unaziona nguvu za Mungu mahali ulipo, na Roho Mtakatifu yuko hapo kukusaidia. Naamini umeomba na Roho Mtakatifu yuko hapo kukusaidia. Hallelujah. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ninakukaribisha tena siku ya leo. Ninakukaribisha tena siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya 18 kati ya siku 21, kati ya siku 21 ambazo Roho Mtakatifu alitupa kuwa na maombi, na ni maombi mazuri, maombi ya kumaliza mwaka. Wako watu wataomba Disemba, na nimeshasikia msukumo ndani yangu kuwa na siku kadhaa Disemba. Hope you will shiriki maombi, si ndio? Yaani tulikubaliana tangu Januari, this month we will pray no matter what. Hatutakuwa na excuses, tutaomba, si ndio, mteule wa Bwana? Na tuko hapa kwa ajili ya kuomba, tukimwamini Mungu atatusaidia. Nimepokea jumbe za watu, nimepokea ndoto za watu. Kuna watu Bwana amekuwa akiwasemesha kwa njia ya ndoto, na inawezekana na wewe umekuwa ukisemeshwa kwa njia ya ndoto, na wakati mwingine haujaweza kuelewa kile ambacho Mungu amekuwa akikusemesha. I pray in the mighty name of Jesus. May God open up your understanding. Bwana afungue uelewa wako. Let the eyes of your understanding be opened in Jesus' mighty name. Macho yako yatiwe nuru, macho ya moyo wako yatiwe nuru katika jina la Yesu. Uweze kuelewa cha Bwana, uweze kuelewa vya Mungu, uweze kuelewa makusudi ya Kristo katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tonight I am so excited kwa sababu tumebakiza siku tatu, only 3 days. Hongera sana kwa kujitia nguvu katika Bwana, umejitahidi sana. Na ninamtukuza Mungu kwa sababu amekuwezesha kushiriki maombi haya tangu tulipoanza mpaka tunafika siku hii ya leo. Ninamwamini Mungu wetu ni mwema, kwamba atakusaidia na kwamba utavuka katika jina la Yesu. Leo kama ombi letu linavyoonekana hapo, ombi letu linasema kutoka, ombi letu linasema Kutoka kwenye nakala za uharibifu wa mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Kutoka kwenye nakala za uharibifu wa mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Haleluya kanisa la Kristo. Haleluya watu wa Mungu. Kutoka kwenye nakala za uharibifu wa mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Na andiko letu linatoka kitabu cha Esther sura ya 9 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: hata ulipofika mwezi wa 12, mwezi wa ngapi jamani? Mwezi wa 12 ndio mwezi wa Adari, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali kumebadilika kinyume. Hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia. Sema bali kumebadilika kinyume. Sema tena bali kumebadilika kinyume. Andika hapo, bali kumebadilika kinyume. Haleluya. Jina la Yesu litukuzwe sana. Hii habari ukitaka kuielewa vizuri, nenda kasome mstari sura ya 3. Go and read chapter number 3. Soma chapter number 3. Soma chapter number 4, utaelewa. Ukisoma chapter number 3 utakutana na habari ya Naamani. Yule Naamani alikuwa amekosana na nani huyu? Na Hamani. Ukisoma hiyo habari sura ya 3, I am giving you an assignment, you go and read that chapter. Esther sura ya 3, nenda kasome hiyo chapter, alafu utaelewa hiki kinachotaka tuombe. Roho Mtakatifu kwa nini hakunipa tusome chapter number 3 na akanipa chapter number 9 verse 1? He gave me that chapter kwa sababu ni chapter iliyobeba matokeo baada ya watu kuomba. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Na mimi ninachotafuta, we don't want to know those nakala, tunataka kupata matokeo ya kutoka kwenye nakala. Nikisema kutoka kwenye nakala, what do I mean? Kuna orodha, kuna maandiko, kuna maandishi au nukuu ambazo ulimwengu wa giza huwa una desturi ya kuandika juu ya watu fulani fulani. Na sasa wanapoandika, wanaandika wakiwa wameshawafanyia maamuzi tayari. Biblia inaeleza habari ya Hamani na watu wa Mungu hawa wa Israeli. Baada ya kuwa Hamani amekosana na Mordekai, Mordekai is a Jew, na Mordekai ni Myahudi. Sasa kwa sababu amekosana na Mordekai moja, Hamani akasema hivi, I will kill them all, nitawaua wote. Na how do I kill them? Akasema nitaandika waraka, nikiandika huu waraka nitaupeleka kwa mfalme, mfalme akiupitisha tu basi nitakuwa ninalipiza kisasi changu juu ya Wayahudi. Mtu mmoja amekosana na mtu mmoja, halafu anaamua kuangamiza watu wote. Mungu akutenge na hao watu katika jina la Yesu. Bwana akutenge na visasi vya adui katika jina la Yesu. Kwa dakika moja sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Ikiwa mahali popote kuna kisasi cha adui, kuna kisasi cha watesi juu ya maisha yangu, usiku wa leo ninapoomba ninakivunja hicho kisasi, ninakifuta hicho kisasi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, anza kujiombea, anza kujiombea, anza kujiombea. Lebazatalabakorobosiki kalamasha talamando robosiki. Kisasi chochote kinachotoka kwa adui, kisasi chochote kinachotoka kwa mashetani, kwa sababu wana vita na mimi na wanaelekeza hicho kisasi kwenye familia yangu, wanaelekeza mashambulizi kwenye familia yangu, katika jina la Yesu ninapoomba kwa damu ya mwana kondoo, ninavunja, ninafuta hivyo visasi, ninafuta hivyo visasi, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Futa, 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 futa Kuna ulimwengu wa giza, kuna mapepo, kuna wachawi wamekasirika. Umeomba sana, umewaombea ndugu zao, kwa hiyo wamekasirika, umewaharibia madili yao, na wamepanga kuharibu familia yako yote, kwa sababu wewe umewaharibia mambo yao, umewaharibia kazi zao. Kwa hiyo wamedhamiria kuhakikisha wanaharibu vya kwako pia, wanaharibu ndoa yako pia, wanaharibu watoto wako pia, wanaharibu ukoo wako mzima, kwa sababu wewe ndio Mordekai, na wataharibu Wayahudi wote kutokana na wewe ulichowafanyia. Pray, pray, pray. Omba kinyume na hizo nakala, omba kinyume na huo waraka, omba kinyume na hivyo visasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Visasi vyovyote vilivyopangwa juu ya familia yangu havitakuwa, havitasimama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imeandikwa, semeni maneno nayo hayatakuwa, wekeni mashauri hayatakuwa, ikiwa Bwana hakuyaamuru, katika jina la Yesu. Ninapoomba shauri lolote ambalo ni la kisasi kinyume na familia yangu, kisasi chochote juu ya ndugu zangu hakitakuwa, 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 hakitakuwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tunaendelea sasa. Hamani akaamua kulipa kisasi kwa Wayahudi wote. Na kisasi chenyewe kilikuwaje? Ninawaua Wayahudi wote. Sasa kasome hii sura ya 3 utaelewa kitu ninachotaka kuzungumza hapa. Wakati ule anasema how do I kill them? Akagundua these issues, these matters are spiritual. Mambo haya ni ya kiroho, hayaendi kimwili. Na I need to align the matters in the spiritual realm. Niyapange haya mambo kwenye ulimwengu wangu wa roho. Yakishatiki kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili hautakuwa na jeuri. Hivi ndivyo ambavyo watesi wetu huwa wanafanya. Kila wakitaka kutuharibu, kila wakitaka kuharibu familia yako, kila wakitaka kuvuruga mambo yako, they don't come physically. Mpaka wanakuja physically, tayari wana assurance, wana uhakika kwenye ulimwengu wa roho kwamba jambo hili limeshatiki kwenye ulimwengu wa roho, ndiposa unawaona wanakuja physically. Sehemu moja ikasema hivi, Biblia ilizungumza ili andiko huwa linaniuma kweli. Linasema hivi, wana wa giza wana hekima katika giza lao kuliko wana wa nuru. Very bad. Very bad. Yani wale wana wa giza wanaoabudu mashetani, wanaoenda kwa waganga, wanaoenda kwa miungu, kwenye makaburi, they are very wiser kwenye giza lao. Wana hekima kubwa kwenye giza lao kuliko wana wa nuru. Umejaribu kuwaza hicho kitu? Na hekima yao inaonekanaje? Sasa hivi tuko mwisho wa mwaka. Kuna mtu tayari ameshaenda kwa waganga kwamba aise, ninataka zitokee ajali 20, halafu kwenye hizo ajali mimi nipate utajiri. Sitamani kufika mwaka kesho nikiwa maskini. Tayari amesha give watoto wake, mtoto mmoja, watoto wawili, tayari ameshawatoa sadaka. Tayari ameshafanya, yani tayari wameshaenda kwa waganga. Leo ni mwezi wa 11 tarehe 20 na kitu. Yani wameshamaliza zamani sana. Na mambo hayo yanatakiwa kutekelezeka lini? Mwisho wa mwaka. I told you, mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka ni lango. Hallelujah. Mwisho wa mwaka ni lango la kutokea, alafu mwanzo wa mwaka ni lango la kuingilia. Na sasa mwisho wa mwaka linaweza kuwa lango la kutoka na kuingia, kutoka na kuingia. Disemba ni mwezi wa kuanzia mwezi wa 10, wa 11, wa 12 ni malango tunatoka na tunaingia another phase. Tunaingia phase nyingine, tunaingia mwaka mwingine. Sasa kinachotokea watu wa ulimwengu wa giza, najua unazijua kanuni. Kuna watu tayari wameshaanza kufanya matambiko kwenye maofisi yao. This is what huyu Naamani alikifanya. Naamani akaanza kutafuta the exact date, tarehe yenyewe, tarehe sio naweza nikasemaje, tarehe maalum ambayo imebeba na inaweza ikasupport uharibifu ama mauaji ya Wayahudi. They don't kill you any day. They don't kill you siku yoyote. Wana siku maalum. Ziko siku ambazo zimewekwa kwa ajili ya ubaya. Haleluya. Haleluya. Mithali imezungumza inasema hivi, Mungu amefanya kila kitu kwa kusudi lake, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Hata wabaya kwa siku ya ubaya. Mteule wa Bwana, mtu wa Mungu uliyeko hapa, sio kila siku zinaweza kuwa mbaya kwako. Ndio maana unaelewa There are some days unaamka uko una furaha, una raha na mambo yanakunyokea hivi, lakini kuna hizo siku unapoamka tu unaanza kuwaza hii nguo hii siku leo imekaa vipi? Mbona ni kama haiko vizuri? Unakuwa umevurugwa, yani kuanzia ile unaamka mpaka unamaliza siku, yani siku nzima unawish nifike usiku nikalale, kwa sababu siku ni mbaya, kila unachogusa hakiendi, kila unachoshika hakikai, watu wote unaokutana nao hawakutaki, yani ni siku imekaa hivyo. Waswahili wakasema sio kila siku ni Jumatatu. Kila siku sio kila siku ni kwa ajili ya ubaya. Ziko siku ambazo zimewekwa kwa ajili ya ubaya. Hii ndiyo hekima ambayo Naamani alikuwepo nayo, kwamba sio kila siku ninaweza kuwaua Wayahudi. Kuna siku ambayo watatakiwa kuuawa. Now, what did he do? Wakakaa wakaanza kupiga kura. Ukiisoma Biblia inasema hivi, akawaita watu wenye hekima, waganga, wachawi, and they sat down. Akawaambia, I say, mimi nataka kuwaangamiza Wayahudi. Akasema, okay, sawa, hiyo ni jambo dogo. Wakaanza kupiga kura, wakaanza kupiga puri, wakaanza kupiga kura. Upigaji ule wa kura haukuwa ukimtafuta muuaji, walikuwa wanatafuta siku. Siku ipi ni ya ubaya kwa Wayahudi? Siku gani ambayo ni maalum kwa ubaya juu ya Wayahudi? Tunaenda pamoja, kanisa la Bwana. Today I am talking hivi taratibu ili uweze kuelewa. Hallelujah. Kwa hiyo katika ile kura walikutana siku kwa siku, wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi. Ghafla siku hiyo wamefika siku ya tarehe 13 mwezi wa 12. Sema tarehe 13 mwezi wa 12. Hapa ndipo Biblia inasema hivi, sura ya 9, naomba nikusomee tena. Sura ya 9 inasema hivi, mstari wa kwanza anasema hivi, hata ulipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali kumebadilika kinyume, hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia. Hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeiona siku iliyokuwa imebeba ubaya ni siku ya ngapi? Siku ya 13 mwezi wa 12. Kwa hiyo tunaweza tukasema tarehe 13 mwezi wa 12 ilikuwa ni siku ambayo kwenye kalenda za ulimwengu wa roho ni siku iliyokuwa imebebeshwa kusudi la kuwaharibu Wayahudi. Tuko pamoja watu wa Mungu? Hata wabaya kwa siku ya ubaya, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Sio kila siku watafanikiwa kukuharibu, sio kila siku wanaweza kukuharibu. Ziko siku maalumu ambazo zimebeba huo uharibifu. But I pray kwa jina la Yesu, hata hiyo siku mbaya hawatakupata kwa jina la Yesu. Sema hawatanipata kwa jina la Yesu. Sema tena hawatanipata kwa jina la Yesu. It was on tarehe 13 mwezi wa 12 walipanga kuwaua, na sisi tunaomba kutoka kwenye nakala za uharibifu wa mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, uharibifu wa mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo sasa walivyokuwa wamepanga tarehe 13 kuwaua, Biblia inazungumza inasema, Mordekai akamfuata Esther. Alipomfuata Esther akamwambia, please over please, tumekusudiwa mabaya tarehe 13 mwezi wa 12, help us, tunafanyaje? Na maandiko yanaeleza wakapatana kuomba, they prayed. Hawakuibadilisha ile siku kwa kulia, hawakuibadilisha ile siku kwa kujitetea, hawakuibadilisha ile siku kwa kufanya vitu vingine, walibadilisha ile siku ya ubaya kwa kuomba. Siku zilizobeba ubaya zinaweza kubadilishwa kama watu wataomba. Na tunaomba katika jina la Yesu, siku zilizobeba ubaya mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka zigeuke, zibadilike kwa jina la Yesu. Haleluya. Ndiposa Biblia inasema hivi, tarehe 13 ya mwezi wa 12, ambapo Hamani na majeshi yake walikuwa wamejipanga kwenda kuwaua Wayahudi, ile wanafika, kumbe kumegeuka kinyume chao. Kumbe kumegeuka kinyume chao. Ya. Kumbe kumegeuka kinyume chao.
They did not know, hawakujua kwamba Mungu ameshageuza game. He is the game changer. Alishabadilisha mchezo tayari. Acha nikuombee katika jina la Yesu. Mungu abadilishe game, Mungu abadilishe mchezo, Mungu abadilishe hizo nakala katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wameandika wenyewe, na aliandika waraka. Unaujua ule wimbo wa Bahati Bukuku kwa sema waraka wa amani uliowafanya waya. Kuna watu waga wanasema waraka wa amani, sio wa amani, ni wa Hamani. Ule waraka ulikuwa wa huyu jamaa anaitwa Hamani, aliandika nakala na zikagongwa muhuri. Kuna nakala zimeandikwa kwa ajili yako na wewe haujui. Kuna nakala zimeandikwa juu ya watoto wako na wewe haufahamu. Kuna nakala zimeandikwa kwa ajili ya ndoa yako na wewe haujui. Yaani nukuu zimeandikwa kwamba Disemba ndoa yake ivunjike, ataenda Krismasi akiwa na machozi, ataingia mwaka mpya akiwa kitandani anaumwa, atapata ajali wakati anasafiri kwenda kijijini kwao, atapata ajali wakati anaenda Krismasi, atapata ajali wakati anaenda. Ninakemea hizo nakala katika jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema wakati ule wamefika, wao walijipanga kuwaua, kumbe kumegeuka kinyume chao. Nisikilize mteule wa Bwana, inawezekana kuna nakala zimebeba majina yako, zimebeba majina ya watoto wako, zimebeba majina ya ndugu zako, zimebeba majina ya kazi yako. Wamesema Disemba duka lake linaungua, Disemba nyumba yake inapata shoti ya umeme, Disemba gari lake linapata ajali. Awe hana gari kama sisi. Kwa nini sisi tu hatuna gari alafu yeye ana gari? Yeye ni nani? Disemba hii akiondoka kazini hataitwa tena, Januari hataingia tena kazini, na hata kama atatoboa Disemba, Januari hatafanikiwa, Februari hatafanikiwa, Machi hatafanikiwa. I pray katika jina la Yesu, hizo nakala zigeuke kinyume chao. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninapoomba majira haya siku hii ya 18, ninaamuru waraka wowote wa uharibifu, waraka wowote uliobeba jina langu, uliobeba vitu vyangu, uliobeba uzao wangu, uliobeba ndoa yangu, uliobeba kazi yangu, ugeuke kinyume chao, ugeuke kinyume chao katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ayaanza kuomba prayer. Jede baba baba rakandara mama ikorobo sekete likamandele bosata le baba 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 rikobobobo shetere mama ayekelikandara makosia. Pray, pray, pray loudly. Omba kwa sauti kubwa, omba kwa sauti kubwa, omba kwa sauti kubwa. Remasekete lemandara bakoria ikazazazuzizazia katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila nakala, kila nakala, kila nakala, kila nakala, kila nakala, kila waraka wa Hamani, kila haraka wa wabaya wako, waraka, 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 waraka wa wachawi, waraka wa waganga, waraka wa mashetani, waraka wao, waraka wao, waraka wao, ugeuke kinyume chao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Le baba sete lekeda le bobobo shantayaba ayekelika mantaya le bobobosiki ikamanda la bakoria. Omba tena kwa sauti kuu, omba tena kwa sauti kuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunapoomba siku hii ya 18, tunapoomba siku hii ya 18, kwa damu ya mwana kondoo, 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 wacha Bwana ageuze hizo nakala, ageuze huo waraka, ageuze waraka wao kwa damu ya Yesu. Waraka wowote, waraka wowote, waraka wowote ulioandika juu ya maisha yako, waraka wowote ulioandika juu ya biashara yako, waraka wowote ulioandika juu ya watoto wako. Wameandika watoto watakapokuwa wanasafiri kutoka mashuleni kurudi nyumbani kwao, ziweko ajali, damu zimwagike, ili wao watajirike, waongeze mabasi, waongeze makampuni kwa damu za watoto wetu. Haya kabaraba hikariabadaba, it will not happen, haitakuwa, haitakuwa. Halafu omba kwa mzigo kuhusu hizo safari. Lebasokotoromonda, tuko mwisho wa mwaka, watoto wengi watakuwa wanasafiri kutoka mashuleni kurudi nyumbani kwa ajili ya likizo, na shetani amekusudia mabaya, shetani amekusudia uharibifu, shetani amekusudia mauti juu yao. Wameshaandika nakala, wameshaandika orodha, Wameshaweka na idadi ya watu wa kufa, wameweka idadi kabisa, watakao kufa ni idadi hii, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, hizo nakala, hizo nakala tunazifuta, tunazifuta kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Pray, pray. Shele babarada babarakadaba orabasete lika marabada ayekorobo seke yekelemando libababarada bababa oyakarabababa seduzalikalamande ayabarakadia orakayabadia majatalabadia korakayagadia. Futa, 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 futa huo waraka, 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 futa huo waraka kwa damu ya Yesu. Waraka wa kichawi, waraka wa wafanyakazi wa kishetani, waraka wanaoabudu shetani, waabudu mashetani, wameshaandika nyaraka zao, nyaraka za ajali, nyaraka za kuua wagonjwa hospitalini, nyaraka za kusababisha moto, milipuko ya moto, milipuko ya moto wa ghafla ambao utahakikisha umeua watu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, haitakuwa kwako mwaka huu, haitakuwa kwako mwaka huu, katika damu ya Yesu. Mwaka jana ulicelebrate Christmas ukiwa kitandani, uli enjoy Christmas ukiwa and by the way you did not enjoy kwa sababu ulikuwa kitandani unaugua, unalia. Ombi lako lilikuwa tu ni moja: Mungu, grant me a gift of life, nipe kuishi, nipe kuishi, nipe kuishi. Ndio ombi ulilokuwa nalo. Haitakuwa hivyo 2023 to 2024 in Jesus mighty name. Ninakuombea kwa damu ya Yesu kwamba huo waraka, kwamba huo waraka ulioandika juu yako, huo waraka ulioandika juu ya watoto wako hautafanikiwa. Tunaufuta, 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 tunaufuta. Waraka wa mabaya, waraka wa mabaya, futika sasa, futika sasa, futika sasa. Aya mama marada baba zeleba korada baba ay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 a lebo bo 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 bo. Futa, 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 futa hizo nakala, futa huo waraka, futa huo waraka, futa huo waraka kwa damu, kwa damu, kwa damu ya Yesu. Jelebakayakalabadidaba oramasekelikamandaka lebobobobo shekete. Una mpango wa kusafiri mwisho wa mwaka kwenda nje ya nchi au ama kijijini kwenu, omba Bwana, waraka wowote, waraka wa ajali za mwisho wa mwaka ninaufuta kwa jina la Yesu, ninaufuta kwa jina la Yesu. Lebababaseke, kabla haujaanza kutoka wewe, futa tu hizo nyaraka, futa tu hizo nyaraka, futa, futa, futa. Ukifuta unawasaidia wengine ambao hawajaijua neema hii ya kuomba kutoka. Ukifuta unawasaidia wengine ambao hawajajua neema hii ya kuwasaidia kutoka. Rebabazozuzirimaka yelemakayantelikamanda ele badala leko ziba ba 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 ziba ba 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 rebara mandara makosia lekanda raba korobosiki. Walaka, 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 walaka wa kufukuzwa kazi mwishoni, walaka wa kufukuzwa kazi mwakani ukose kazi, waraka, waraka, walaka wa ndoa kuvunjika, walaka wa watoto kutopata kazi, walaka, walaka wa ajali, walaka wa magonjwa, walaka wa waraka huo futika dakika hii, futika haraka, futika haraka, futika haraka kwa damu, kwa damu. Eya ya ya ela baba ele bobobo jele baba baba. Unanena kwa lugha, nena kwa lugha, una kitu cha kukusaidia. Unanena kwa lugha, nena kwa lugha, una kitu cha kukusaidia. Shadala bakoroboseke ye parantalika manteleboseke aya mama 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 ikara mama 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 lekende mama mama. Kila nyaraka, kila nyaraka zilizoandikwa juu yako hazitafanikiwa. Tunazifuta, tunazifuta, tunazifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyaraka zozote zilizobeba wanao, nyaraka zozote zilizobeba majina ya watoto wako, tunafuta, tunafuta, tunafuta kwa damu, kwa damu ya Yesu. Ingia kwenye ulimwengu wa roho, ingia kwenye ulimwengu wa roho. Ndio wameshafanya manyanga, wameshapiga ramli, wameshatoa makafara, na sisi tunaingia, tunaingia na damu ya Yesu, tunaingia na damu ya Yesu, tunaingia na damu ya Yesu. Kila waraka, waraka uliobeba ndugu zako kwamba watakufa, waraka uliobeba ndugu zako wapate ajali, wavunjike vunjike miguu. Shetani akiwa anatafuta damu, lengo la shetani ni kupata damu. Kwa hiyo anaweza Ajali mtu asife, lakini avunjike mguu, avunjike mkono. Ile damu tu ikimwagika, shetani anafurahi kwamba amefanikiwa. Hayakabadia, sio majira haya, sio mwaka huu, sio mwaka ujao, katika jina la Yesu, sio zamu hii, katika damu ya Yesu. Kwenye marathon hii tunapoomba, Bwana ametukumbusha, Bwana ametufunulia, watu wake wafunguliwe, watu wake wawe huru, watu wake walindwe. Le baba baba elemando jedebakos likamandaraba oya baba baba jelikamamama, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila waraka, waraka, waraka wa magonjwa, waraka wa laana, waraka wa fedhea, waraka wote mbaya, waraka wote mbaya, tunafuta, tunafuta kwa damu ya Yesu. Futa nyaraka, futa nyaraka, futa nyaraka za wewe kuaibika. Kuna wengine wamekupangia mwisho wa mwaka ikukute aibu, ambayo hiyo aibu itakusababisha uanze kuwaza kujiua, lakini itakuletea msongo wa mawazo. Elebara orabara herebaria jelebaria, hiyo waraka wa aibu kwako hautakupata, waraka wa aibu kwako hautakupata, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuombea dakika hii ninapoomba kinyume na waraka mbaya, wacha Bwana afute nyaraka zote. Damu ya Yesu ifute nyaraka zote. Imeandikwa, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Dakika hii tunamwaga damu ya Yesu iondoe hizo nyaraka za kichawi, nyaraka za watesi wetu, nyaraka za Hamani kwenye maisha yetu, nyaraka zao, nyaraka zao, nyaraka zao ziondoke sasa, ziondoke sasa, ziondoke sasa kwa damu ya Yesu, ziondoke sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ziondoke sasa. Lebaraka ya baradia oroboseke lebadia, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, amen. Kitabu cha Esther anasema hivi: hata ulipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali kumebadilika kinyume, bali kumebadilika kinyume. Hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia, hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Nataka tuombe ombi hili moja. Kitu kilichotokea ile tarehe ambayo nakala zao zilikuwa zimeandika kwamba Wayahudi watauawa, Wayahudi watakufa, Biblia inasema kumbe siku ile kumebadilika kinyume, kumebadilika kinyume. Naomba nisome Kiingereza. Kiingereza anasema hivi: though it was turned to the contrary that the Jews had ruled over them that hated them. Had turned to the contrary. To the contrary of who? Contrary of them. Them who? Kina Hamani. Haleluya. Kilichofanyika ni hiki: walikuwa wameandika ubaya kwa ajili ya Wayahudi, lakini siku ile ilipofika wakakuta ule ubaya ambao ulitakiwa utendwe kwa ajili ya Wayahudi unatakiwa utendwe kinyume chao. Rebasataya. Haleluya. Huyu Mungu ni Mungu ambaye kama kuna watu wataomba, anaweza geuza nakala za uharibifu, tarehe za uharibifu, akazigeuza kinyume cha adui zako. Kuna watu wamekusudia ufukuzwe kazi. Hey, watashuhudia unapanda cheo na wanafukuzwa kazi wao katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu wetu ni game changer, ni game changer. He is a game changer. Mwambie Lord, Lord, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, badilisha ratiba kinyume chao, badilisha kalenda za ubaya kinyume chao, badilisha nakala za ubaya kinyume chao. Haleluya. Wamepanga kukuua mwisho wa mwaka au mwanzo wa mwaka, ile siku waliopanga wanashangaa kinyume chao, wanakufa. Walipanga kukuharibu, walipanga upate ajali tarehe 25 au tarehe 23 ukiwa unaenda Kilimanjaro kwenu. Ya. Kumbe kumebadilika kinyume chao. Ile ajali ilitakiwa ikupate inawapata wao. Haleluya. Ule moto ulitakiwa uwake uangamize biashara yako, Iteketee, uanze upya, yani uanze biashara upya. Kumbe kumebadilika kinyume chao. Ajali walizopanga mwisho wa mwaka kinyume cha watoto wetu, watakuta kumebadilika kinyume chao. Acha Bwana akushangaze majira haya katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, badilisha ratiba mbaya, badilisha waraka wa Hamani, badilisha waraka wa wachawi, badilisha waraka wa waganga, badilisha kinyume chao, kinyume chao, waliokusudia kutuua, waliokusudia kutuharibu, waliokusudia kutudhaifu, kutudhoofisha, waliokusudia kutufanya wanyonge. Wacha hizo nakala ziwe kinyume chao, hizo nukuu ziwe kinyume chao, hizo nyaraka ziwe kinyume chao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aya, anza kuomba ukigeuza, geuza, geuza, geuza. Geuza hizo nakala kwa damu ya Yesu. Geuza hizo nakala kwa damu ya Yesu. Kila nakala za ubaya, kila nakala za uharibifu, kila nakala za mapoza, kila nakala za magonjwa, nakala mbaya, geuza kinyume chao. Alabarakanda la mama ayayayayayaya ayayayayaya marabababa jelebakoria. Kumbe kumebadilika kinyume chao, kumbe kumebadilika kinyume chao. Siku ya leo tunapoomba, usiku wa leo tunapoomba, siku ya 18 ya marathoni hii, nakala zote, nakala zote zibadilike kinyume chao. Rababarakadabaradaba shetelika mandalabada oradalabakayaraba o jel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 e ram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 a ropopopoposaka ropopopoposaka ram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 a zozizazizuzazia lekurabazikuzi likamajatala lepayantalamando orakadabadaba rikandaramamamama. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jalaba jelebakaya jelibakaya mando jelimakaya kadia ora bababa. Kumbe kumegeuka kinyume chao. Ilipofika ile tarehe waliokuwa wameandaa kuwaangamiza Wayahudi, kumbe kumegeuka kinyume chao, kumbe kumegeuka kinyume chao. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Rabarabosa leborabosa rabarabosa ramozataya libarakadia jelibadia ayayayaya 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 reba baba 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 zolikandaramakosia. Katika jina la Yesu, nakala za ajali, nakala za ajali zigeuke kinyume chao. Rabababa, nakala zozote mbaya, nukuu zozote mbaya, nukuu zozote mbaya, geuka kinyume chao, geuka kinyume chao, geuka kinyume chao. Kila kusudio, kusudio la kufukuzwa kazi, kusudio la kuachishwa kazi kwa ghafla, ligeuke sasa, ligeuke sasa, ligeuke sasa, ligeuke sasa, ligeuke sasa kwa damu ya Yesu. Geuka sasa, geuka sasa. Leba baba rama mama ayayayayaya oh robosiki oh robobobobaba oh ramamamamamama le barada baka libazete lemo jele bahande likadia oh rabaseke tetetete. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rata yako rate ya tosa le mashete likata ya tosa ayamakorobobobosete kandala makorobosiki limandala mama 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 aye ya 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 alama seke ndemando lika mama mama seke liko mama seke yakana na mama seke lika mama mama seke. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Raba mama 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 ayeke lika na mama mama ayeke mama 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 ala mama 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 rimo seke li mama likoro mama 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 jetelikadia jetelikadia. Kila ratiba, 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 michoro, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lepakorobosiki lepasotalamanda lekojantalamandia lebobobobosakai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, vigeuke kinyume chao, vigeuke kinyume chao. Mabomu waliokuwa wameyatega, walikuwa wameandika na kutega mabomu yao tayari, hizo nukuu zinageuka kinyume chao, hizo nukuu zinageuka kinyume chao. Hatutajali nakala zao zimepigwa muhuri na nani. We don't care, we don't care nani ameweka muhuri kwenye hizo nakala.
Nani ameweka muhuri kwenye hizo nukuu? Tunachojua tuko na damu ya Yesu inayoweza kugeuza nakala za ubaya, inayoweza kugeuza nakala za uharibifu. Shadabadaka yeparadaba ayamazota lebazotia lekobobobo. Kugeuke kinyume chao, kugeuke kinyume chao, kugeuke kinyume chao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lebaraka ya baradimakosa lebrika yamazete likalamanda oriki zeliba koroboseke yamakoje liba bababa. Hizo nakala zao, huo waraka wao unageuka kinyume chao. Siku ile Hamani aliyopanga kumuua Mordekai, yeye ndio aliuawa, yeye ndio aliuawa, na ndugu zake walitawaliwa, walitawaliwa. Reketelika mandaka orabaseketele mandaka lebababababa yekoroboboboseke. They were distracted the same date arabaseke which was arranged kuwaua Wayahudi rimakoriamanda. It was the same date ambayo wao waliuawa, ambao wao waliharibiwa, ambao wao walipotezwa. Wacha iwe hivyo. Geuza, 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 geuza huo ubaya, geuza, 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 geuza hiyo laana kinyume cha aliye laani. Geuza, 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 geuza hizo kafara walizotoa kinyume cha mtoaji. Geuza hiyo kafara, geuza kinyume chao, geuza kinyume chao, geuza kinyume chao kwa damu ya Yesu. My Father, my God, lebabarakadaba oribabababaseke lindaramakorobosaka yamazola badada jelikalabaseke likamarabadia. Geuza, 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 geuza kinyume chao. Chochote unachofikiri wamekupangia ambacho Roho Mtakatifu anakukumbusha, geuza sasa, geuza sasa, geuza sasa, geuza sasa, geuza sasa, geuza sasa kinyume chao, geuza sasa, geuza sasa kinyume chao, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Vinageuka vyote, vinageuka vyote kinyume chao, vinageuka vyote kinyume chao. Ya. Ay, ya. Vinageuka, ajali zinageuka kinyume chao, mauti zinageuka kinyume chao, magonjwa yanageuka kinyume chao, kukataliwa kunageuka kinyume chao, kila ubaya unageuka kinyume chao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vinageuka kinyume chao, vinageuka kinyume chao. Kelebaradabakoria ayebarakabazedede orikamadadada zelikandalamakoria, vinageuka kinyume chao. Ubaya huo unageuka kinyume chao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Majedeleba jedelebakos jelebahandelikarabakos parabashetelikarabakos. Hizo nukuu hazitakupata katika jina la Yesu. Mashauri hayo hayatakupata. Utawaona watesi wako wakiharibikiwa, utamuona Hamani wako akiharibikiwa, utamuona akifukuzwa kazi, utamuona, utamuona, utamuona. Macho yako yataona hivi, yataona hivi, yataona akifukuzwa kazi, yataona wakipata ajali wao, yatawaona wao wakiharibikiwa, yatawaona wao wakitundikwa. Sema in Jesus mighty name, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Leo ubaya walioandika juu yangu uwe juu yao, uwe juu yao, uwe juu yao. Hamani aliyetengeneza mti ili kunitundika kwa ajali, kwa magonjwa, kwa laana, kwa maumivu, kwa mateso, huo mti, huo mti atundikwe yeye, atundikwe yeye. Prayer, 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 prayer. Jele barada bakara ba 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 ba. Limanda rama mama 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 rama mama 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 raba ba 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 raba ba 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 likana mama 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 mama. Atundikwe yeye, tundika, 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 tundika. Huo ubaya uje juu yake, uje juu yake, uje juu yake, uje juu yake. Yeyote aliyekukusudia mabaya mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, ubaya uje juu yake katika jina la Yesu. Ubaya uwe juu yake, ubaya wake umrudie yeye, ubaya wake Yeye, ubaya wake umrudie yeye, ubaya wake umrudie yeye, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila ubaya aliyokuwa amekuwekea unakuja kwake yeye, atatundikwa na amani, atundikwe sasa, atundikwe sasa, atundikwe sasa kwa jina la Yesu. Aharibiwe sasa. Yeyote uliyeandika jina lake aharibiwe sasa. Yeyote anayekusumbua, yeyote anayetaka mwaka huu umalize vibaya, mwaka kesho uanze vibaya, lebaradadidudidadi leparakadebakorobosi, wacha makusudio mabaya yamteketeze yeye katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wanaangamia na kuteketea, wanaangamizwa na kuteketea katika damu ya Yesu. Kalabakoroboshekelikamandalabakosia, waangamie sasa kwa jina la Yesu. Amen. Sema kwa damu ya Yesu ninamaliza mwaka huu vizuri, ninamaliza kwa shangwe, ninamaliza na shuhuda katika jina la Yesu. Sitamaliza nikiwa mgonjwa, sitamaliza nikiwa naugua, sitamaliza nikiwa kitandani, sitamaliza na maumivu, sitamaliza na madeni. Mwaka huu ninamaliza vizuri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ayanza kujiombea hilo ombi, omba hilo ombi. Lebarala lilulika ayamazetu dabaka lebarukuboseke letala bababa. Mungu ameshageuza hizo nakala, amegeuza hizo nukuu kinyume chao, amezifuta, ameziondoa, ubaya umewarejea. Jitamkie sasa kumaliza vizuri, jitamkie sasa kumaliza kwa ushindi. Nami ninakuombea katika jina la Yesu, unapofuatilia ibada hii umalize kwa ushindi kwa jina la Yesu. Ramakoroboseke yanda, kokote uliko, finish strong, finish strong, finish strong, finish strong in Jesus mighty name. Rabababa kalamandelebada, maliza kwa ushindi, maliza kwa ushindi, maliza kwa ushindi. You are unstoppable. Rabababa lekandalamanda, finish strong. Lebarakadia. Disemba unamaliza vizuri. Christmas yako itakuwa nzuri. You will enjoy, you will celebrate. Lebakayada, hautakuwa kitandani, hautakuwa ukiuguza, hautakuwa umefiwa, hautakuwa msibani, utakuwa na shangwe, utakuwa na amani. Uweze kumaliza madeni yako. Chochote ambacho hakijakaa vizuri, wacha mwisho hizi siku chache tulizobakiza kumaliza mwaka, Bwana akutendee, umalize vizuri, umalize kwa ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen. Sema kwa damu ya Yesu, ninapoomba ninatuma neno 2024, ninatuma neno mwaka ujao 2024. Sikia neno la Bwana, utakuwa mwaka wangu wa ushuhuda. Chochote ninachokitaka, chochote nilichokiomba, 2024 itakuwa mwaka wa udhihirisho, mwaka wa udhihirisho, mwaka wa udhihirisho katika jina la Yesu. Udhihirisho wa kazi, udhihirisho wa ndoa, udhihirisho wa afya, udhihirisho wa amani, udhihirisho wa kupanda cheo, udhihirisho wa biashara. Pray jele barabakosa indana makoroboseke indana makorobosaka indene makayadaba ele bakayadaba oradabakaya jelibakaya orabadaya jelibadaya ayakadaya orabadaya jelikadaya lepokosiki. Peleka neno, peleka neno, peleka neno. Ripakajada. Peleka ya maombi mwaka ujao, peleka ya maombi mwaka ujao. Prayer is the only thing you can send on your tomorrow. Peleka haya maombi kesho kwenye mwaka wako ujao. Peleka maombi haya. Maombi ni kitu peke yake kinaweza kuenda mpaka mwaka ujao. Hauwezi enda mwenyewe, mwili wako bado utabakia huku, lakini maombi yanaweza kwenda. Maombi yanaweza kwenda. Tuma haya maombi, tuma neno la Bwana, tuma neno la Bwana. Wacha mwaka ujao uwe mwaka wa udhihirisho, uwe mwaka wa manifestation, uwe mwaka wa udhihirisho. Chochote ulichoomba, chochote unachokitaka kidhihirike, kidhihirike. Nyumba idhihirike kwa damu ya Yesu, ndoa zidhihirike, magari yadhihirike kwa jina la Yesu. Watu waoe na kuolewa hapa katika damu ya Yesu. Watu mfanikishe kujenga na mkae ndani yake katika jina la Yesu. Promotion ziwepo nyingi katika jina la Yesu. Magari Yawepo mengi. O robosiki, chochote unachokitaka kidhihirike, kampuni unalolitaka lidhihirike kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Chochote unachokitaka kidhihirike, kidhihirike, kidhihirike kwa jina la Yesu. Father, we thank you. Father, we glorify you. You deserve all the honor. You deserve all the glory. You deserve it all. Leba hande likarabajadai. Liba baba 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 baba. Asante kwa uongozi wako. Asante kwa Roho Mtakatifu aliyetusaidia. Asante kwa nafasi hii umetupea wanao tukufanyie ibada. Na asante kwa kila mmoja mmoja aliyeshiriki maombi haya. Ni maombi yangu kwamba utawakumbuka watumishi wako, utawazidisha, utawaongeza katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana kwa maombi ya siku hii ya leo. Ninakuombea ushindi na nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Na wewe ambaye unasikia kushiriki nasi kwa njia ya matoleo, namba ziko hapo. Shiriki pamoja na sisi kwa njia ya sadaka, na kwa kufanya hivyo Bwana atakubariki na atakuzidisha sana. Mungu akubariki katika jina la Yesu.